Wasiuvunje ili waweze kufanya ibada na huku wanaendelea na masuala mengine. Lakini kila siku viongozi wetu tunakaa tunaumiza vichwa, ni namna gani itakuja kufikia hatua tuwe tuna maeneo ambayo tunachota tu badala bana njoo. Sasa mimi ndio nimepanga 5,000 yangu ili niende pale Mzonani kwa zile nyama za nini za promotion nikanunue kilo moja, alafu nakuja kuniambia tena nitoe shilingi 2,000, mimi nitasema sina. Sawa? Lakini tukiandaa mikakati mizuri ya kuwekeza kwa pamoja, tunaweza tukajikuta baadhi ya shida ndogo ndogo zinatokana na ule nini uwekezaji tulioufanya. Kule niliwashauri tuanzishe zizi la mifugo kwa ajili ya maendeleo ya nini ya dini. Zizi la nini? La mifugo kwa ajili ya maendeleo ya dini. Kule wengi si wafugaji.
Naam.
Kwa hiyo wanaweza kujikuta ndugu zetu kule kutabia na wafahamu, wakisha silimu wao wanajua kutoa kwao sio jambo la msingi. Mathalan amesilimu, basi wewe shekhe wa pale ndio atakuja kwako, shehe, sina vidonge, ndani anakuku na mbuzi na kondoo, anakuja kuomba vidonge kwa nani? Kwa shehe. Kila kitu kwa shehe. Ndio taratibu ulivyo. Sasa kwa mazingira haya nilizungumza na wale ndugu zangu, tukaanzisha mpango wa kuanzisha zizi la mifugo kwa ajili ya nini? Ya dini. Kila mmoja achangie katika mifugo alionayo. Tukaanza pale kuchangishana harambee. Tumeondoka pale na mbuzi 19 na kondoo huyo mmoja, kuku 20. Na mchango unafanya nini? Unaendelea. Ile mifugo yote inawekwa sehemu moja, inasimamiwa, yatauzwa mayai. Na niliwaambia mimi nina uzoefu wa kufuga kuku. Kuku mmoja anaweza akataga mayai 15. Tunaweka hasara mayai mangapi? Matano. Lakini kuku mmoja ana uwezo wa kutotoa watoto wangapi? 10. Ukiwa na kuku 10 waliotaga wakatotoa watoto 10, kwa kuku 10 ni vifaranga ngapi? 100. Sawa? Hawa wanakuwa baadaye wanafanya nini? Wanazaana. Yale majogoo yale mnakusanya kwenye sikukuu, nyinyi mseme kweli. Hivi sasa kuku wanasimamia shilingi ngapi? 20,000 na ngapi? 25. Kuku huyo. Sasa tuna kuku 100. Waliototolea wana kuku ngapi? 10. 25, 25,000 mara 100. Tunaomba hesabu hapa. 25,000 mara 100. Hao ni kuku wangapi? 10. Na 25,000 mara 100 ni milioni 2 na nini na nusu. Hivi tukipata shilingi milioni 2.5 kwa biashara ya vifaranga tuliowazalisha kwa hao kuku 10, milioni 2.5 ni hela ndogo?
Nyingi.
Na tangu tumeanza michango hii tumewahi kukusanya shilingi milioni 2.5 kwa mpigo mmoja?
Nyingi.
Hakuna. Lakini tunaweza kujikuta tunaanzisha jambo hili wakati tunaambiwa kuna mbuzi kwa mwaka wanazaa mara ngapi? Mara mbili. Kuna mbuzi wanaozaa watoto wawili wawili. Una mbuzi 10 wamezaa watoto ngapi? Wawili wawili. Hao unapata ndama nini? Ndama hao wanaitwaje? Ni ndama eh?
Ndama. Wa mbuzi.
Wa mbuzi. Watoto wa mbuzi ni ndama au nini? Mbuzi. Jana juzi nilikuwa na mtu ambaye alikwenda Munze kwenye mnada wa siku Alhamisi Munze kwa ajili ya kununua mbuzi wa hakika mtoto wake. Amekuta mbuzi mmoja anauza mpaka shilingi 150,000. Na kuna watu wamekwenda wanagombania kwa ajili ya nini? Ya sikukuu. Mbuzi mmoja 100,000 na nini na nusu.
Mtoto wa mbuzi anaitwa kinda.
Makinda sio kinda za kinda Kiswahili. Haya basi, inshallah. Mwalimu si mpo humu ndani jamani, mwalimu wastaafu, mwalimu Sakri, hebu ni kinda mtoto wa mbuzi.
Ni hivyo hivyo tu.
Kama alivyo mtoto wa
Hana jina lake kama vile ndama. Ni ng'ombe. Haya basi inshallah. Na kondoo ni watoto wa kondoo. Kwa hiyo jambo hili tunajaribu sasa kuliframe katika mazingira yanayowezekana, sawa? Tunaweza tukaamua kata Mufti Simba, tunaweza tukaamua na ikawezekana kupitia katika kila msikiti. Viongozi wa msikiti wahamasishe watu wenye uwezo wa kununua nini, mbuzi, uwezo wa kununua kuku, uwezo wa kununua bata, kondoo. Halafu zote tunazikusanya kutoka katika maeneo yote, tunakuwa tuna ranchi hii moja. Bado tuna misikiti yenye maeneo makubwa hayajatumika. Mfano hapa Takwa kuna eneo kubwa la kutosha, Madina kuna eneo kubwa la kutosha, Mumin Mwasele kuna eneo kubwa la nini la kutosha. Tunaweza tukaamua mradi huu ukae mahala gani na wasimamizi wa watu gani. Ndani ya mwaka mmoja wanakujaga hawa Waturuki kufanya biashara kununua mbuzi kwa ajili ya kugawa siku za nini zaidi. Tutapata fedha. Fedha hizo zikishauzwa kuku, zikishauzwa mbuzi, ni mgao katika kila msikiti. Hilo jambo linawezekana. Kwa hiyo baadaye, baada ya Ramadhani, tutaitana vikao, kamati za misikiti kwa kina baba na kina mama, tuje tulichakate jambo hili. Ikiwezekana tuanze utaratibu wa kuhamasisha, kwanza kwa wale binafsi wenye uwezo wa kutoa, kabla kuchangishana shilingi 2,000 ili tupate mtu mmoja mmoja mwenye uwezo wa kutoa mbuzi, mwenye uwezo wa kutoa kuku. Tukishapata orodha hiyo, tunaingia sasa katika mapatopato yetu tunapatapata haya, tuingie katika mchakato wa kuhakikisha tunajenga yale mabanda. Wataalamu tunao, wasomi katika Waislamu, watu wa mifugo wapo. Kama hatuna, tutawatafuta watushauri mabanda haya ya kuku yatengenezwe vipi, mabanda ya mbuzi na ng'ombe yatengenezwe vipi, na tuwajali kwa madawa na nini, tutakuwa tunafaidi kiasi kikubwa. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo baadaye inshallah tutakuja kufanyia kazi. Semeni inshallah.
Inshallah.
Linafaa au halifai? Na linafaa au halifai? Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie haya tunasema. Bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika siku tukufu bora 10 za mwisho wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.